100% rehema ya Allah. Sasa rehema yake 100% ameigawa au ametoa 1%, yani moja katika mia, moja katika mia ya rehema za Allah ndiyo anayoitumia sasa hapa duniani. 1% ya rehema yake ndiyo anayoitumia sasa hapa duniani. Kwa hiyo 1% ndo akaiweka mpaka kwa wanyama, kwamba hata kuku akisikia mtoto wake kamkanyaga analia, anaondoa mguu kwa kumhurumia asije akamuumiza. Ng'ombe na mbuzi anakuwa na huruma kwa vitoto vyao, wanakuwa na huruma kwa vitoto vyao vichanga. Hatikisi miguu akiona mtoto wake yuko nyuma anatafuta chuchu ya maziwa kunyonya, asije akamkanyaga akamuumiza. Kwa hiyo rehema hiyo 1% ndo ina apply katika maendesho ya dunia hii yote, yeye mwenyewe Allah kwa viumbe wake, na mpaka akaiweka kwa viumbe wenyewe kwa wenyewe, wakawa wameumbiwa huruma. Huruma yote hiyo au rehema yote hiyo ni 1% katika rehema za Allah. Kwa maisha ya dunia hii tunaenda na hiyo 1% ya rehema ya Allah, lakini akhira kwa watakaobahatika kuwa maisha yao ya sasa ya mtihani wamefaulu, wamefanya vizuri, baada ya hisabu na malipo wakastahiki kwenda peponi. Huko peponi sasa ile 99% iliyokuwa reserved plus 1 hii ambayo imetumika hapa, 100% ya rehema ya Allah ndio itatumika huko kwenye janna kwa watakaobahatika. Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwa watu wa janna. Mmenifahamu? Kwa hiyo ikiitwa hii Rahmani ni neema kubwa kubwa au rehema kubwa, ni kwa sababu kwa sasa ndo inatumika kwa wote viumbe wa Allah bila ubaguzi. Ukubwa wake ni kwamba ina apply kwa wote. Hii inayoambiwa ndogo ndogo ni ndogo kwa sababu inaenda kwa tapo maalum tu la watu ambao walishika imani wakaitendea haki yake, walipomaliza maisha yao ya mtihani duniani, akhera walikokwenda walikuwa wamefaulu. Hao ndo watakaobahatika na watakaonufaika na hizo asilimia zote za rehema ya Allah. Kwa hiyo hii Rahim ndo kama kubwa, imeitwa ndogo kwa sababu watu wa fungu moja tu dogo tu la waumini waliofanya vizuri. Na hii inaitwa Rahmani ikaitwa kubwa ni kwa sababu wananufaika nayo wote, wanaotambua na wasiotambua, wazuri na wabaya, wanaofanya taa na wanaofanya maasia, wote wanapata manufaa kwa sasa kwenye sifa ya Allah ya Rahman, kama alivyojitangaza Ar-Rahmanu allama al-Quran khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Allah mwingi wa rehema ameelimisha Qur'ani, hatimaye kamuumba mwanadamu akamfundisha lugha, akaendelea kutaja na aliyoyafanya mengi huko nyuma mpaka mwisho wa sura. Kwa hiyo nadhani hilo limefahamika. Kwa hiyo tunasema tunaanza kila kitu bismillahi, kwa jina la Allah. Allah ambaye miongoni mwa sifa zake Arrahmani Arrahimi, ni mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Hiyo ni aya ya kwanza. Aya ya pili, alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zote anastahiki Allah, Mola mlezi wa walimwengu. Alhamdu ni sifa njema. Sifa, tukizungumza sifa, Kiarabu kina utajiri wa maneno. Lugha yetu sisi ya Kiswahili pamoja na lugha nyingine zina ufupi wa maneno. Kiarabu kina maneno mengi, na kila neno likitumika mahala Huleta maana tofauti na kama lingetumika jengine. Kwa mfano, kwenye lugha ya Kiarabu kuna maneno ambayo yakiletwa kwenye lugha yetu ya Kiswahili huwa hatuna tafsiri, tuna tafsiri kwa maana inayofanana. Kwa mfano hii sifa, ukikuta kwenye Kiarabu kuna neno linaitwa sifatun, tukilitafsiri kwa Kiswahili tunasema sifa, ni sifa vile vile. Sifatun ni sifa. Tunaweza tukasoma kwenye maneno ya Kiarabu tukakuta neno limeandikwa naatun, tukiambiwa tulitafsiri kwa Kiswahili tunasema sifa. Naat ya kitu ni sifa yake. Tunaweza tukasoma Kiarabu tukakuta neno limeandikwa thanaa, thanauhu, tutatafsiri tutasema kwa Kiswahili sifa zake. Thanaa pia sifa. Pia kuna neno kama hili hamdu, tukiambiwa litafsiri kwa Kiswahili tunatumia sifa, sababu Kiswahili chetu kina ukata wa maneno, hatuna maneno ya kutafsiri naati tukaipa jina lake kwa Kiswahili, sifa tukaipa jina jingine kwa Kiswahili, hamd tukaipa jina jingine, thana tukaipa jina jingine, hatuna. Kwa hiyo ukiingia kwenye Kiarabu ukikuta limetumika neno fulani mahala, hata kama kwenye lugha yetu litakuwa tunalitafsiri kama tunavyotafsiri jingine, lakini kimsingi maana huwa inabadilika. Sifa inayotafsiriwa kwenye neno hamd ni tofauti na sifa inayotafsiriwa kwenye neno naat, na ni tofauti na sifa inayotafsiriwa kwenye neno sifa. Wa halumma jarra. Kwa hiyo alhamdu, hizi ni sifa za hali ya juu za kipekee. Hazipaswi sifa hizi kunasibishwa na mahala pasipofaa. Ndio maana imewekwa hapa alhamdu. Hii haiwezi kuapply kwa watu wala kwa waheshimiwa ambao pia ni watu. Alhamdu, tahmid, hii inastahiki kwa Allah peke yake. Huwezi kumuhimidia mtu hata awe na cheo cha aina gani hapa duniani. Kwa hiyo sifa zinazoitwa hamd ni sifa ambazo zinaambatana na sifa za Allah kwenye uwezo wake, kazi zake na mambo yake anayoyafanya. Ukaichukua sifa ambayo anastahiki kusifika nayo Allah ukaipeleka kwa kiumbe yoyote miongoni mwa viumbe, awe malaika, awe binadamu, awe jini, awe vinginevyo vyovyote vile, utakuwa umekosea, umeiweka sifa mahala sipake. Kwa hiyo umemtusi Allah. Kwa hiyo kama kuna watu walichonga masanamu yao wakasema hawa ni miungu wetu, tunawaomba, tunawaabudia, tunawataka msaada. Huwezi kutaka msaada kwa kiumbe. Yeye mwenyewe unayemtaka msaada, yeye muhitaji pia. Kwa hiyo hii sura ikatufahamisha, iliposhuka iliwakuta watu wako kwenye mazingira mabaya ya ushirikina. Miongoni mwa mafunzo waliofunzwa watu wakati huo, walielimishwa nani wa kumkusudia kwa ibada. Ibada usende kuabudu sanamu, yuko anayestahiki kuabudiwa. Msaada usitake kwa kiumbe, haswa msaada ambao yule unayekwenda kumtaka akusaidie uwezo nalo hilo jambo hana. Kwa hiyo kama hapa kwenye sura hii kuna aya inasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, masala yote ya ibada tunayaelekeza kwako tu Allah, na kama ni kutaka msaada sisi tunalazimika kutaka msaada kwako tu Allah. Sasa wewe ukijitoa hamnazo, Ukaenda mzimni kuutaka mzimu msaada au kuuomba mzimu haja, haja ambayo haiwezekani kutekelezwa na kiumbe yoyote. Mtekelezaji wa haja hiyo ni Allah peke yake. Itakuwa wewe umefanya kazi moja mbaya sana, umekwenda kupeleka sifa ya Allah mahala ambapo sipo, umekwenda kutaka msaada kwa kiumbe kwa jambo ambalo huyo kiumbe hana uwezo nalo, ni Allah peke yake ndo anayeweza kulifanya. Kwa hiyo imetufunza kama ilivyowafunza hao waliokuwa kwenye ujinga, na sisi tunaambiwa ndo tuko kwenye zama za elimu na ustaarabu. Aya inatufunza kuna mambo hayastahiki kupelekwa kwa kiumbe, mahala pake ni kwa muumba peke yake. Alhamdu, sifa njema zote, lillahi, zinastahiki zirejeshwe kwa Allah, na sifa ndo zilizomo kwenye yale majina yake, Alkhaliqu, Albariu, Almutasawwiru, Aljabbaru. Ukichukua moja katika sifa hizo ukaipachika kwa kiumbe, kiumbe hafanani nayo. Hizo sifa zirejesheni kwa mwenyewe mustahiki, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo ndo hamd. Alhamdu kwa Kiswahili tunatafsiri kila sifa njema lillahi, anastahiki kusifiwa nayo Allah, na sifa zake ziko kwenye hayo majina 99 tunayofundishwa kwenye Qur'ani. Hakuna mwenye uwezo wa kuvaa sifa ile yoyote katika ulimwengu huu. Kwa hiyo mzirejeshe kwa mwenyewe anayestahiki. Sasa mtu binadamu na akili yake timamu, atika mimi miaka 6 sasa hivi nimekaa na mke wangu sijapata mtoto. Basi wewe umeacha jadi kwenu, wewe unaambiwa urudi kwenye jadi yenu, utoke, upewe aina fulani ya mavazi, ufundishwe na maneno ya kusema, upelekwe kwenye mizimu yenu huko. Mkifika mnapiga hodi, yani mna adabu kweli kweli, hodi hodi wazee, ndo tumekuja, mwenenu huyu alipozaliwa tulikukabidhi ni ulezi, mpaka sasa ana shida, hajapata mtoto. Kweli mzimu ndo utakupa wewe mtoto, na hiyo ni kazi ya kuumba, na Alkhaliqu mmoja tu, mzimu utakuwezeshaje wewe kupata mtoto? Lakini watu walivyopambiwa wenyewe wanaona wakenda huko mambo yao yanakuwa, lakini wamefanya kosa, wamekwenda kuomba haja ambayo muweza wa kuitekeleza haja hiyo ni mmoja tu, wao hawakumtambua, wakapeleka maombi ya haja yao mahala ambapo hapana uwezo wa kuwakidhia haja yao. Kwa hiyo mradi ufahamu neno hilo, alhamdu lillahi, sifa njema zote anastahiki kusifiwa nazo Allah. Rabbi, na hili pia ni jina katika majina ya Allah. Rabbu ni Mola mlezi, linatokana na neno tarbia. Atarbia ni malezi, kama nyinyi mnavolea watoto wenu. Allah kajipa sifa hii kwa sababu wewe kabla hujaja hapa duniani, alipoandaa umbo lako tumboni kwa mama yako, wewe ulikuwa una mahitaji yako, mama hawezi kukukidhia wala baba hawezi kukukidhia. Hajakuletea tonge ya chakula mama huko tumboni, wala hajakutia drip ya kwamba hichi chakula cha mtoto. Allah kafanya mambo yake kizani, anakuumba huko kizani, haoni mtu huko. Yeye akajua kuseti mishipa yako, mifupa yako, akatengeneza macho, masikio, akavipa uwezo viungo hivyo wa kufanya kazi, hajaona yoyote. Ukazaliwa kila kitu kiko complete. Mpaka leo ukijiona hapo mzima, una miguu yako miwili, mikono yako miwili, una macho unaona, mishipa ya damu inatembea tangu tumboni kwa mama, mfumo wa damu haujabadilika. Moyo unapiga, damu inakwenda inarudi. Yuko mtayarishaji kakutayarisha hivyo. Mahitaji yako yote ya awali kaanza kukukidhia huko huko ulipokuwa tumboni, unakula chakula, unakunywa maji, unavuta pumzi, unakwenda haja. Hayo yote hayakusimamiwa na baba wala mama. Sasa Rabu ni mlezi, na kazi ya mlezi ni mwenye kukimu mahitaji ya anachokilea. Allah yeye ndo aliyekuwa mlezi wako wa kwanza kabla ya baba na mama. Kwa hiyo yeye sio Rabu wa binadamu tu, kajiita Rabbil Alamina. Kama anavyowalea nyinyi binadamu akakidhi mahitaji yenu, ndivyo anavyowalea wanyama akakidhi mahitaji yao, anawalea malaika na anakidhi mahitaji yao, anawalea majini na anakidhi mahitaji yao, anawalea wadudu tu wadogo wadogo, hata nyinyi hawakutegemeeni kwenye vyakula vyao. Allah anawakidhia mahitaji yao wote. Kwa hiyo Rabu kwa sababu ni mlezi. Wewe ukiona mtoto wako unamlea, anahitaji chakula unampa, anahitaji nguo unamtafutia, anahitaji dawa kaumwa unatibia, anahitaji hichi. Kwa hiyo na Allah kwa viumbe wake anawakimu kwa mahitaji yao yote ya msingi. Akachukua hilo jina akajiita yeye ndo Rabbul Alamin. Kwa hiyo sifa njema zote lillahi, hizo anastahiki Allah. Mujue kila sifa kuiweka mahala pake. La Allah mpeni Allah, na la mwingine anayeruhusika kupewa la kwake mpeni mwingine. Watu wana misemo yao husema la Mungu mpe Mungu na la Kaisari mpe Kaisari. Alhamdulillahi, sifa njema zote zinazotaalaki na uwezo wa Allah basi apewe Allah. Lillahi, apewe Allah. Watu wanafunzwa wawe na adabu hiyo, wamfahamu Allah na wampe haki yake. Rabbil alamin, huyo Allah ndiye mlezi wa walimwengu wote, viumbe aliyowaumba akaweka kwenye ulimwengu huu, yeye ndo mlezi wao, wanamtegemea. Yasaluhu man fi samawati wal ardi, wanamuomba viumbe wake wa mbinguni na viumbe wake wa ardhini, bimaana wanamuhitaji na wanamtegemea viumbe wake wa mbinguni na viumbe wa ardhini. Kula yaumin huwa fi sha'nin, siku zote Allah yuko bizi, anakidhi mahitaji ya viumbe, anauendesha ulimwengu. Kila siku nyewe mnaiona dunia tamu, iko shwari, inashughulikiwa hii, ina mwenyewe. Na nyinyi mmewekwa hapa, mmepewa majukumu, responsibilities, mnajitia hamnazo, mnafanya ovyo, mnavuruga. Mujue uwepo wa mwenyewe mwenye hii dunia, mumpe haki zake, heshima yake, sifa zake. Arrahmani Rahim, haya ni majina yale ambayo yametumika kwenye hiyo aya ya kwanza. Mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Arrahmani Rahimi, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Sifa njema anastahiki Allah, mlezi wa walimwengu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Kwa sababu ya jina lake la Rahmani, dunia inaenda vizuri. Wakorofi wote, madhalimu wote wanafanya matanuzi, hawatosheki na vyao vya halali mpaka wanaiba na vya wengine. Na Allah hapendi uharibifu, hapendi tabia mbaya, hataki tabia za wizi. Lakini mijizi siipo, mpaka na yenyewe inajuana. Sema wametubia kipindi hichi mamilioni mangapi, trilioni ngapi na nini, wanajuana. Na Allah hapendi hiyo tabia, lakini bado hakasiriki akachukua hatua za kukurupuka Allah. Ni kwa sababu ya jina lake la Rahmani. Anawafeva viumbe wake wakorofi na wazuri, wanaotii na wanaoasi, wanaofanya vizuri na wanaoharibu. Yani kama wanategemewa, labda kuna siku watafahamu, labda kuna siku watajirekebisha, wanasubiriwa mpaka mtu akafa mkorofi tena, hapo inakuwa rehema ya Allah ndo kashaikataa mwenyewe. Lakini fursa anayo madam yuhai hapa duniani, anayo nafasi ya kujirekebisha wakati wowote, akatubu, akafanya vyema, akawa katika watu wanaoridhiwa. Kwa hiyo Allah yeye ndo Rahmani.
Arrahimi, tabia yake endelevu, yeye ni mwenye rehema. Maliki yaumiddini, Allah ndiye mmiliki. Maliki, ukiisoma mimu kwa alifu inakuja kwenye possessive case kwa wasemaji wa Kiingereza, yani mwenye kumiliki. Hiyo mimu ukiiondolea alifu, ukiisoma Maliki yaumiddin inakuwa ni jina, the name, anakuwa ni mfalme wa siku ya malipo. Ukiisema maliki maana yake ni mfalme, maliki maana yake ni mwenye kumiliki au mmiliki. Kuna siku moja ngumu, viumbe wote tutahudhurishwa mbele ya Allah. Malaika watapangwa kwa safu safu, majini na binadamu ndo washtakiwa wa siku hiyo, siku ya Kiyama. Mambo yataenda kama anavyotaka mmiliki wa hiyo siku, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ye mwenyewe siku hiyo ndo jaji, ye mwenyewe ndo shahidi, ye mwenyewe ndo wakili, yani kila kitu huko upelelezi ukenda umekamilika. Hapa unaweza ukakaa mahabusu miaka 10, 15, hata ukaenda mahakamani ambia upelelezi mheshimiwa haujakamilika, haujakamilika. Sasa kwa nini mmemshikilia huyu mtu na upelelezi haujakamilika? Tumo mbioni kwa sababu upelelezi mwingine unahitaji ushirikiano wa kimataifa huko nje ya nchi. Basi unaenda mahakamani unarudi. Lakini kwa Allah ukenda kila kitu kimekamilika. Siku hiyo ameimiliki mwenyewe, hahitaji mawakili, hahitaji kudanganywa na mashahidi wa kupanga. Ushahidi uko tena uliokuwa ushahidi fact, ushahidi halisi umeshaandaliwa. Kila mwenye lake atakuta ushahidi wake, kesi zitaenda kwa uadilifu, hadhulumiwi mtu siku hiyo. Allah anasema la dhulma al-yawm, hapa leo hadhulumiwi mtu. Mambo yako yote yapo kwa maandishi, na kila ulichofanya hata kama ulikisahau utakumbuka tu. Utakumbuka tu mazingira, wakati na siku ambacho hicho kitu ulikifanya. Kuna siku inaitwa hivyo yaumuddin, siku ya malipo. Leo ni mahala pa kufanya, mnafanya mambo mbalimbali na mnajiona wajanja kwamba mengine sijaonekana, sijulikani. Ma kuna watu wasiojulikana hapa, lakini wakienda huko wanajulikana bwana, na ushahidi upo, kesi zao zitaenda kwa wepesi tu. Aliyeimiliki hiyo siku ni huyu Allah subhanahu wa ta'ala, Maliki yaumiddin, mwenye kuimiliki siku ya malipo. Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, hiyo ni siku ambayo hakuna mtu atakuwa na mamlaka ya kumsaidia mtu mwingine. Wal amru yaumaidhin lillah, jambo la siku hiyo liko chini ya tasarruf ya Allah, Maliki yaumiddin. Naona tuweke hapo kwa leo. Tumesoma hizo aya 4. Kesho inshallah tutakuja kuimaliza. Maana tunasema hii tulishaisoma kule, hapa kama tunafuata procedure tu. Tunaanza sura hii alafu tunaenda nyingine. Kwa hiyo kwa ufupi hii ndo Suratul Fatiha, na tumesoma, tumepitia kwa ufupi hizo aya zake 4. Tutakuja kuendelea na aya zilizobaki 3 kesho. Ina aya 7 tu hii. Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Alhamdulillah, sifa njema zile zote anastahiki apewe Allah. Msisifiane nyie, nyie mna mapungufu ya kila aina. Allah ndo mwenye sifa za ukamilifu. Rabbil alamin, Bwana mlezi wa walimwengu wote. Arrahmani rahim, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Leo mpo kwenye dunia yenu inaenda vizuri tu. Kuna siku mnaondoka hapa, lakini hapa ni mahala pa kazi. Kuna siku ya kuja kupewa ujira wenu, malipo yenu kwa kile mlichokitenda hapa. Siku hiyo ndo ameimiliki Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wanajjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Rabbana wa auzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alaina wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wala mudillin, silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi biadawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka at-tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahumma innaka qulta wa qawluka al-haqq ud'uni astajib lakum faha huna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Anta alimun bijamii hawaijina faqdiha wa anta alimun bijamii uyubina fasturha innaka anta allamul ghuyub. Rabbana ati kulla sa'ilin minna mas'alatahu wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma muyassira kulla asir fataysiru al-asiri alayka yasir ya man la yahtaju ila al-bayani wat-tafsir hajatuna ilayka kathir wa anta alimun biha wa basir. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.